Naam, katika jitihada za kuhakikisha kwamba mpito wa mtaala wa CBE unafanikiwa, washikadau wamehimizwa kuwatahini wanafunzi ili kuwezesha mpito wa gredi ya 9 hadi 10 kuhakikisha kwamba mtihani wa K ama wa KJSEA umefikia unaofaa. Wakizungumza baada ya wiki moja ya kupewa mafunzo kuhusu mtaala wa CBE katika eneo la masomo la CBE la Gravity, waliozungumza wanasema kwamba mafunzo darasani yatasaidia kuongeza maarifa ya wanafunzi. Anajiri huku serikali ikihimizwa pia kuhakikisha kwamba shule mbalimbali zimewekwa vifaa vya mafunzo vinavyostahili.
Competence-based education is a differentiated curriculum. It is a differentiated. So you're able even to differentiate the learning for each learner.
Classroom assessment is better than national assessment. It's because it's the classroom assessment that will develop competences in those learners.
And I've learned a lot on the preparedness of the CBE and the assessment. I was able to see the various exposure that we are required to give to our KJSEA students.
A learner is able to understand or to get the concept when it comes to the each or how to tackle all the questions. So one thing, a learner will be able to avoid all the confusion and the fears that comes when the assessment is in the midst of or the assessment is approaching.
Naam, wito umetolewa kwa vyuo vikuu katika eneo la magharibi kuanzisha kozi za